Nimefanya kila niwezalo ili familia yangu iwe na furaha, lakini watu wenye fitna wamenifanya nilie. Sasa na wao watalia kwa wakati wao.
Kangwa,
Eh, bosi.
naona toka ulivyorudi hatujawasiliana kabisa. Vipi hali yako?
Safi kaka, vipi?
Ah, safi. Haya, vipi akina Steve wamesharudi?
Ah, wewe wapi, hamna njia. Si unajua Malawi wamefunga mipaka mwanangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka leo mzigo haujafika?
Eh, hakuna mzigo unaoingia Tanzania sasa hivi.
Ah, sawa. Kuna ile kampuni ya mara ya kwanza ambao wametuingizia kazi nyingine, unatakiwa upakie uende Uganda.
Ah, mi naenda, si unajua nimefika tu hapa juzi tu hapa, nimefika nyumbani.
Basi jiandae, kama nilivyokuambia ni safari ya Uganda.
Sawa, kama ni issue ya Uganda mi naenda, napeleka.
Safi sana kijana wangu Kangwa.
Kwa hiyo lini?
Kibali kipo tayari, safari ni kesho.
Kesho?
Yeah, kesho.
Ah, sasa mi kaka, hiyo naiacheje hiyo?
Kama umechoka unaweza ukaiacha Kangwa, maana usiulazimishe mwili.
Sasa mi nikiacha hiyo kazi mi naishije?
Sawa, basi hilo limepita. Kesho mapema basi.
Basi sawa, haina shida. Mimi kesho asubuhi ninatimba hapo.
Sawa.
Si nikuupeleka tu mzigo Uganda,
Ndio.
kwenda na kurudi.
Ndio.
Ah, basi imeisha.
Haya basi sawa, nitakuingizia chochote hapo ili waachie nyumbani hapo.
Ah, asante sana kaka. Da, unanijali. Unajua sisi tuliopita njia ya Malawi, ilikuwa ngumu mno. Yaani hakuna mzigo unaoingia TZ hata kidogo.
Poleni sana. Poleni sana. Okay, sawa Kangwa, uwe na siku njema.
Okay, poa, asante kakaangu. Ah. Mke wangu, nalisikia pishi la pilau kwa ndio tunalokula usiku.
Ndio.
Wow, mzuri. Ah, mke wangu, mimi niombe thamani.
Usijali mume wangu. Pia hata mimi nalitambua hilo. Pia nipende kuomba msamaha kwa yale yanayoendelea humu ndani kwetu. Naomba nisamehe.
Sawa, mimi nakuelewa. Mke wangu, najua ni ngumu kupenya kwenye masikio yako ile neno nitakalokuambia, lakini sina budi, ni lazima nikwambie. Ah, kabla hujafika hapa nipigiwa simu kwamba kuna mzigo natakiwa niupeleke Uganda, na ni safari ya wiki moja tu nitakuwa nimerudi.
Kwa nini imekuwa ghafla kiasi hicho? Wakati umerudi hata wiki huna. Sawa. Nikutakie kazi njema. Huwa makini huko uendako. Sawa babe?
Mke wangu, mimi nakufahamu sana na macho yako kama hajawahi kunidanganya. Kwa sasa unafurahia safari yangu, ila sio mbaya. Muda ukifika, maji na mafuta vitaanza kujitenga.
Okay.
Haya mapenzi yanauma kishenzi, haya mapenzi yanauma kishenzi.
Ah, mwenyekiti.
Kijana wangu.
Ya, nimeshukuru sana. Naendelea kushukuru kwa ushirikiano wenu mpaka nimepata faraja hata kama wazazi wangu wamepotea, ninapokuona mwenyekiti kama namuona baba yangu. Ya, nimeona siwezi kuondoka bila babangu kuja kukusalimia. Nimetoka makaburini kule kwenda kupalilia kutoa uchafu. Nikaona kwamba kwa nini niondoke nisimsalimie mwenyekiti wangu? Kwa nini? Ndio maana nikatoka huko nije kukusalimia babangu na nikuage kwamba mimi ndo naondoka kabisa.
Mbona mapema sasa?
Ya, inabidi niondoke.
Ya, inabidi niondoke.
Majukumu naona yamekuwa mengi.
Kawaida babangu. Ya.
Ni kweli. Sasa mimi bwana, kwanza nimefurahi wewe kuacha shughuli zako na kuja hapa kwangu kunisalimia na kuniaga.
Ndio. Ndio.
Lakini ulikuwa una uwezo wa kupitia kule na nisikuone.
Ndio.
Nikasikia tu kwamba bwana amekuja na kashaondoka.
Ndio.
Lakini ukaona ashakumsi matusi. Bwana. Wewe bwana, wewe cha mwana. Unajua wewe ulivyo kama alivyokuwa baba yako.
Mzee Chamwamba?
Baba yako alikuwa ni mcheshi sana.
Ndio.
Watu wote karibia wote hapa kijijini walikuwa wanampenda. Na alikuwa ni mchapakazi mzuri tu.
Ndio.
Kiukweli ninapokuona wewe namkumbuka mimi mzee mwenzangu.
Ndio.
Sawa eh? Lakini tuachane na hayo. Kiukweli ile miradi ulioileta hapa kijijini inaenda vizuri.
Ndio.
Inaenda vizuri kabisa kabisa, sijaona utofauti wowote.
Ndio.
Lakini pia nikupe pongezi kwa kujitoa na kuleta miradi hii.
Ndio.
Mimi nasema kwamba Mungu akuongoze katika haya uko unapokwenda. Sawa kijana wangu eh?
Ndio.
Kuwa na amani, hapa ni nyumbani kwako. Muda wowote, wakati wowote unapojisikia kuja wewe karibu. Vipi bwana mbona macho naona nakutoka toka?
Salamu. Ya, kuhusu upande wa miradi, ya niseme kwamba nimeacha kwako wewe kama mzazi wangu. Kama nilivyotanguliza nikasema kwamba wewe ndo mzazi wangu.
Ndio.
Ndio maana nikaamua kwamba mimi ni mtoto ambaye nimelelewa hapa. Christopher nimezaliwa hapa. Kwa nini nisifanyie kijiji changu kitu fulani ambacho kitakuwa kumbukumbu? Unaona? Ndio maana nikaamua
Nakusikiliza.
ya miradi kazi ya ndio kama hivyo.
Mimi ni kuondoe hofu tena kwa mara nyingine. Hii miradi ulioiacha mimi naisimamia na ninaitolea macho mawili hivi.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo wewe kuwa na amani. Sawa kijana wangu. Basi mimi nadhani tuendelee kula. Japokuwa wenyewe nakwambia mkubwa mnawishi mdogo, mdogo anamnawisha mkubwa, lakini inabidi mimi nikunawisha sababu wewe ni mgeni wangu. Wewe bwana. Nawa na.
Wewe ni baba yangu, acha hapana mwenyekiti, siwezi kufanya hivyo.
Bwana.
Acha nikupe heshima yako.
Hapana, wewe ni mgeni wangu.
Hapana, acha nikupe heshima yako. Yeah.
Jecha mwamba huyo sasa. Wewe bwana una matata. Haya, ngoja na mimi nikunawisha sasa. Haya, tuendelee sasa.
Hakuna kushukuru. Amen.
Tayari. Inakwama hii.
Alafu kuna ndugu yangu anaitwa Mafuriko.
Mafuriko.
Naona miogo. Dakika mbili anamaliza.
Sasa huyo kwa hapa kijijini tunasema hao ni walafi.
Sasa mwenyekiti. Samahani lakini nauliza kama kijana tu. Hawa mbona yuko hapa kaachika kama vipi?
Bado hajaolewa. Yupo.
Hajaolewa?
Bado yupo tu hapa anamtiatia nuksi.
Mbona kama safari yangu ina neema hivi?
Kwa nini?
Kwa nini nisitie posa?
Kumbe ndio maana nikawa nakuona akija hapo namtolea tolea macho.
Mara kaleta maji unatoa macho, mara kaleta hiki unatoa macho. Kumbe una lengo lako eh? Nyi vijana nyinyi mna matatizo sana nyinyi. Sasa nisikilize.
Ndio baba.
Mimi sina tatizo. Kwa sababu ni kijana wangu, yeye pia ni kijana wangu.
Ndio.
Alafu isitoshe nyinyi wote ni wa hapa hapa wazaliwa kijijini.
Ndio.
Mimi wewe nakufahamu vizuri toka enzi ya wazazi wako mpaka wewe, kwa unakufahamu vizuri.
Ndio. Ndio.
Ila mimi sikukatishe tamaa. Kama atakufaa basi kaa naye pembeni mzungumze. Endapo mkikubaliana basi mambo yatafanyika tu.
Asante sana.
Au sio?
Asante sana.
Kuwa na amani.
Asante sana.
We hawa, hebu lete na samaki pale kwenye ile sufuria pale.
Ni wakati mzuri sana ambao tumeweza kukutana na kuweza kutimiza hichi ambacho kilichopo moyoni mwangu. Hawa, ni furaha kwangu. Christopher, nimeenda na nimerudi, nimekuta yani haujaolewa kabisa. Hawa, najua kwamba umejua chote ambacho kimepitia kwa wazazi wangu. Christopher, nimebaki mpweke. Atakaye nistiri ni wewe. Hawa, na kwamba unipe nafasi mwenzako nakupenda. Yaani tufunge ndoa kabisa.
Unioe mimi?
Yes.
Mbona mimi sifikiri kuolewa sasa hivi? Na sifikiri kuolewa na mwanaume kama wewe.
Hawa, mimi sio yule Christopher ambaye unamfahamu. Kwa sasa naitwa Chris. Kama ni pesa, ana na pesa. Ana ndio maana nimekuja kuangalia, yani nilivyokukuta kabla hujaolewa nikajua kwamba wewe ni chaguo langu ana. Please nakuomba Hawa. Nipe nafasi please. Hawa.
Sihitaji kuolewa na wewe.
Hawa. Nisikilize kwanza. Christopher ni kijana ambaye amekulia hapa kijijini. Christopher nimetoka kwenye mikono ya wazazi wetu hapa. Hawa, shida ni nini? Nimekuambia kwamba ni pesa, Christopher na pesa. Hawa, nipe nafasi please. Na kama huduma ya ndoa haiwezekani, Chris, nitakaa hapa takriban siku 7. Basi kwenye hizo siku 7 nahitaji huduma yako. Nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ili uweze kutimiza huduma yangu.
Hawa mimi jamani. Ndani ya siku 7.
Yes.
7.
Ndio.
Unatafuta mimba au?
Kwa nini unafikiria mimba sana? Huduma yako ni muhimu sana kwangu Hawa. Ndio maana nimekuambia nitakupa kiasi chochote cha pesa kabisa. Sawa.
Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nahisi kwa karibu na kifo changu, na uona mwisho wangu, na mzigo wa dhambi zangu, nitajibu nini kwa Muumba wangu? Nasikitisha kwa macho ya nyama, sina yoyote kumpa lawama, nahisi kudhoofika kila siku enda kwa Mungu.